Wao kuweza kufutwa kazi. Jangwani, hello.
Wewe Waihenya.
Yes, bwana Madhenge.
Hata hatujamalizana ile maneno yetu, network ikaleta shida.
Bwana Madhenge, sasa simama tu hapo hapo, kuna kitu ulikuwa unaniambia mwanzo mwanzo wa sinema tu.
Sasa nimefika mahali nilikuwa naenda sasa, wacha sasa.
Ehe, umeniambia kuna mzee. Unajua kwa faida ya yule ambaye maybe hakuwa pamoja na sisi.
Kuna mzee sasa kuna mzee alikuwa akifanya kazi na hii mashini ya kupasua bao. Unaona tiba ya ile mashini inakuanga hapo ndani.
Naiona vizuri sana mzee wangu.
Sasa mzee alikuwa akifanya na hiyo.
Ehe.
Sasa yeye alikuwa mahali tulikuwa tukikaa ni hapo karibu tu na hiyo mashini yake, yeye alikuwa tukikaa plot moja. Sasa huyu mzee unasikia sasa kale katoto kalikuwa kanamkibiria kakunywa uji, kwa sababu huyu mzee alikuwa mpikaji uji sana,
Katoto kalikuwa kanapenda kwenda sana kwa kukaa kukunywa uji.
kukunywa uji tu.
Na hilo lilikuwa likiendelea kwa muda upi?
Hiyo maneno
Yani katoto wamekuwa marafiki tu na kukaa for how long?
sio kwa muda mrefu, kwa sababu walikuwa wamekuja tu siku chache. Mama ya kamtoto ndiye alikuwa ameajiriwa shule, sijui kama ni kupika ama ni nini, lakini alikuwa akifanya kazi kwa shule.
Ehe.
Sasa sio muda mrefu, ni kama miezi 5 hivi walikuwa wamekaa.
Miezi 5 wamejuana tu.
Si miezi 5 lazima mnakuwa mmejuana na jirani yako.
Ya. Alafu pia kama wewe ni mtu ya watoto mtakuwa mmeingiana vizuri kwa kuwa kuna damu tu ya kupendwa na watoto.
Kwanza mimi naweza wekelewa sana, kwa sababu mimi nikifika kila mahali watoto wananipenda sana kila mahali.
Watoto wanakupenda. Aha, hata mimi hivyo hivyo tu.
Sasa yule mama unasikia akakija sijui aliona ni picha gani alichora,
Ehe. Ehe.
akaona asije kuku hii damu akapaka hii mtoto
Okay.
na huku sehemu ya siri.
Akaamua akapaka mtoto damu ya kuku aliyechinja sehemu za siri ili
Akapaka mtoto.
ehe.
Mama akawekelea juu kwa mdomo.
Piga nduru.
Mzee ameharibu mtoto wangu.
Oi.
Wacha raia iungane.
Maskini mzee.
Wacha tuingilie hapo, hata sisi sasa tuko hapa kuona ile kitu mzee amefanya.
Ehe.
Mzee aliokolewa na polisi, walikuwa patrol kwa sababu polisi haikukuwa bali.
Kai.
Mzee karibu kuuawa.
Mzee nusura wamuue.
Dakika hiyo hiyo. Sasa mzee akapelekwa ndani.
Ehe.
Kukafika sasa ni wakati wa kotini.
Ehe.
Mzee akashtakiwa siku ya kwanza akakataa.
Akakana mashtaka dhidi yake.
Akaikana kabisa kabisa.
Yeye akasema hajanajisi mtoto wa mtu.
Hajanajisi mtoto wa mtu.
Okay.
Sasa sisi tulikuwa tunafuatilia hiyo maneno sana, tulikuwa tunaenda siku ya kesi tusikie vile mzee atahukumiwa.
Ehe.
Kwa sababu hata sisi alikuwa rafiki yetu vile tu, kwa sababu ni jirani.
Kweli kweli.
Sasa jaji akasema yule mtoto alinajisiwa, sasa aletwe kotini.
Mtoto afikishwe mahakamani sasa.
Atasimama pale, hata yeye atainua Biblia ama Korani.
Ehe.
Sasa si mtoto akakuja na mama yake.
Ehe.
Mtoto sasa akahojiwa pale, yaani sio mtoto anaweza ongea Kiswahili vile mzuri,
Hivyo anakoroga lugha ya mama.
anakoroga lugha ya mama. Akaulizwa, ile siku mama yako alipiga duru, ni nini kilifanyika?
Ehe.
Wacha wacha Waihenya, wacha wacha wewe.
Kipi kilijiri mahakamani?
Mtoto akasema mama alikuja na kuku,
Ehe.
akachinja kuku akanipaka damu.
Ehe.
Akaulizwa wapi, mtoto akaonyeshana.
Mtoto kwanza hajui kudanganya.
Hajui kudanganya, ni mtoto. Wacha watu wakafungua midomo kama spana.
Gai.
Koti yote watu wakanyamaza ki. Hata mtu alikuwa na homa ilikuwa imesimama wakati huo, hakuna kukohoa.
Mtoto anapoongea ukweli mahakamani.
Aliongea ile maneno ya ukweli vile mama yake alifanya.
Ehe.
Mara hiyo hiyo jaji akasema sasa kifungo ya mzee ni ya mama.
Jesu.
Mara hiyo pia anaenda mahali ama ni mahali atapelekwa.
Tubadilishane sasa, wewe utoke upande huu wa mshtakiwa uingie ule wa shahidi.
Mara hiyo akahukumiwa bila fine.
Akafungwa muda upi?
Akafungwa miaka 5 bila fine kwa sababu ya kudanganyana.
Ilikuwa ni mahakama gani?
Tulikuwa tukikaa sehemu inaitwa karibu huko sehemu ya karibu Kajiado.
Ehe. We?
Tulikuwa mahali tulikuwa tukifanya kazi huko kwa hii mawe ya simiti.
Ehe.
Sasa mzee tulikuwa tukikaa na yeye mtaa moja.
Hivyo hizi kesi hapa ambazo muda mwingine huwa tunasikia mtoto kanajisiwa, kulingana na wewe unaona zingine huwa sio kamili.
Sasa sio kamili kwa sababu sasa mama mtoto akikuonea Waihenya, hata wewe atakuvuga.
Ni sasa baadaye mlifuatilia mama kwa nini akaamua kufix huyu mzee.
Hata sisi tukitoka huko hatukuacha akiwa ametoka, ili tujue yeye alikuwa na nia gani kwa mzee.
Lakini upande wa mzee, mzee anasema anashuku ni nini kilipelekea afixiwe.
Mzee alisema yeye hajui ni nini kilikuwa kinaendelea kwa sababu hajawahi korofana na yule mama.
Ehe.
Hata mtoto akikuja anamwekea uji kwa kikombe, anampeleka akiwa amemshika mkono mpaka kwa nyumba ya mama yake.
Kwa hivyo hata mama alikuwa anajua mtoto anatembeleaga kukaa.
Hata mama alikuwa anafurahia sana, sijui ni shetani gani ilimwingia hiyo siku.
Oi.
Sasa mimi nikaona mara ingine hii kitu ni kitu inastahili kuchunguzwa sana. Unaona sasa mzee tungekuwa tumemuua tayari tukamchoma.
Hii kipindi anapigwa hapa na raia, angepigwa kitutu na mpaka auawe.
Kipindi polisi ijue si mzee angekuwa ameuawa.
Oye, mzee angekufa tu innocent.
Mpaka sasa nikaona wengine wanakuvaga ambao kitu hawajui.
Sio kila mtu basi yupo ndani makosa halisi.
Wewe si hata ulisikia hata sijui ni msichana mwingine huko, sijui ni baada ya Kirinyaga ama ni wapi, alisema mama yake ndiye alimwambia wawekelee baba yake alimnajisi.
Huyo ni yule wa Machakos, namkumbuka vizuri sana.
Sinakumbuka makesi kama hiyo iko. Msichana akasema sasa ni mama aliniambia, sasa niseme mzee alinifanya namna hiyo.
Nadhani ndiposa muda mwingi jizuie sana na watoto wa mtu kwako.
Sana sana ujizuie, hata akikuja kwako afadhali mkae nje. Hata ukiona anakuja kwako wewe mkae hapo nje mahali mnaonekana.
Mpige story hapo kwa kijiwe.
Afadhali mkae hapo kwa mawe nje.
We? Asante sana Bwana Mathenge. Mimi maneno huwa nasikia sikia tu. Nasikia watu wanaekelewa, watu wanaekelewa. Sasa ndipo although kuna wale na ambao pia ni wanyama.
Kuna wanyama lakini saa ingine unajua makesi mingi mimi vile mimi najua, kwa sababu hata mimi nimeshawekelewa na mama mwingine. Saa hiyo nilikuwa nikiendesha gari, mama anasema ati nilimpiga geta, sijui hata mahali alikuwa anasema hata sijawahi kanyaga, hata sijui ni wapi.
Haya.
Mimi mwenyewe Waihenya, mimi mwenyewe
We uliekelewa ulipiga.
haki ya Mungu na mama hata simjui mahali alikuwa,
Ehe.
mahali alikuwa anasema alipigiwa geta, hata sijui ni wapi,
Ehe.
akaibiwa simu na pesa sijui. Sasa nilikuwa na ati nishtakiwe na soko tu.
We?
Mimi niliokolewa na delivery ile nilienda nayo Nairobi, kutoka Nyeri kwenda Nairobi, hiyo delivery ndio iliniokoa.
Oh. Hiyo ndio ilionyesha ni kweli Bwana Mathenge alikuwa safarini mahali.
Haki ya Mungu, hiyo saa 10 alisema, saa 9 ndio nilikuwa nimetoka Nyeri, kwani nilikuwa nimefika Nairobi na nikarudi, na saa 10 ndio alipigwa geta, na mimi nilitoka Nyeri saa 9 nikienda Nairobi.
Haiwezekani.
Ah, Ndio nakwambia ni almost najua kitu 80% wale wakubwa ni wale ni mtu nomo ambaye hajui tu.
Oh yeah. Nadhani something needs to be done.
Sasa bwana Waihenya.
Asante sana Bwana Mathenge. Asante.